Shike jirani yako mwambie tetemeko. Haleluya. Tetemeko. Wakati anataka kutoka akaiambia tetemeko, maana yeye anaweza. Sikiliza, yeye anaweza juu ya kila kitu. Ana mamlaka juu ya tetemeko, ana mamlaka juu ya upepo, ana mamlaka juu ya chochote. Kwa hiyo akisema vyote vinatii. Haleluya! Pigie Yesu makofi, ongeza na kuongeza. Wakati anasafiri siku moja, Yesu akiwa anasafiri hapo baharini, wanafunzi wake wakalala. Walipokuwa wamelala, Yesu akawakuta wamelala, akatembea juu ya maji. Ana uwezo wa ajabu sana. Na siku moja tena akajilaza. Wanafunzi wakakutana na msukosuko hapo baharini, wakataabika kweli kweli, wakakiona kifo kimewakaribia, wakakata tamaa. Yesu akajiinua polepole, akasema, ee upepo, nyamaza kimya, utulie. Upepo ukatulia, kila mtu akashangaa. Yohana anamgeukia Petro, anamuuliza, huyu ni nani? Mbona na upepo nao unatii? Maana yeye ana mamlaka hata juu ya upepo. Haleluya! Sasa akatuma tetemeko, tetemeko likatikisa nchi. Wale makomando waliokuwa na silaha wametoa macho, wanasema lazima akitokea hapa tumpige. Sasa tetemeko linakuja, wanashindwa kuelewa, wanaanza kushituka, wanageuka geuka. Sasa silaha wanasahau, maana hawezi kupiga tetemeko. Kumbe ndiyo mfalme anatoka. Wakaanguka, wakawa kama wafu, na Bwana akatoka pole pole, maana ni mfalme, wote kama wafu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tetemeko. Yeye yuko juu ya kila kitu. Naomba unisikilize mpendwa, kwa wakati mchache huu. Yako mambo yanakusibu, yako mambo yanakutesa, yako mambo yanakuumiza. Naomba niseme ya kwamba Yesu anakupenda na ana mamlaka, ana uwezo wa kufuta mambo yote yanayokutesa. Wala usibabaike, yeye yuko juu ya kila kitu, na kila wakati amekuwa akitumia tetemeko. Haleluya! Napenda sana neno hili, ninakutana na maneno mazuri.